Ziwa Victoria. Winfrey Owino, KTN News.
Shukran sana Winfrey Owino kwa taarifa hiyo. Tusonge mbele, tusalie kwenye masuala ya mafuriko. Huku mvua kubwa ikiendelea kushuhudiwa nchini, tathmini ya mabwawa yote imefanyika. Mabwawa 192 yametambuliwa kuwa katika hatari kubwa ya kusababisha mafuriko. Katika serikali sasa inawahamasisha watu wote walio kwenye kingo za mabwawa. Mwanahabari wetu Vera Moraa alitembelea baadhi ya maeneo haya na kuandaa taarifa hii.
Katika kijiji cha Kambi Moto karibu na bwawa la Nairobi, tunakutana na wapangaji ambao wako mbioni kuokoa mali na kuondoka kabla ya masaa 24 za notisi waliopokea kutoka kwa serikali. Lakini wengi wao bado wanatumai serikali itawapa muda zaidi wa kuhama.
Nasikianga serikali ikiongelelea kuhusu mwananchi wa chini kabisa. Si ndio wale wananchi wa chini? Hatuna kazi, hatuna mali tunaweza enda. Si ni wanamboga, lakini nashangaa sasa mnatutoa hapa, pahali tunaenda kuanza maisha tena.
Tangu mvua ianze kunyesha, hakuna mwenye amekufa, hakuna mwenye amelilia juu ya mvua, hakuna mtoto mwingine mwenye amegonjeka juu ya mvua, hakuna maji imeingia kwa nyumba yoyote hapa. Sasa tujui mbona tunatolewa.
Sasa serikali wangetupatia muda wa kutafuta nyumba, na hizi zilikuwa ni jana, leo na kesho nyumba zinabomolewa.
Notisi ya tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2024 ilitolewa na serikali kwa makazi katika kaunti 33 ambayo yako ndani ya mabawa 190 yaliyoorodheshwa kuwa hatari. Mikoa ya kati ina mabawa 60, mashariki 39, bonde la ufa 29, pwani 22, magharibi 21, Nairobi 12, kaskazini mashariki 5 na Nyanza mabawa 4. Kulingana na serikali, wamepeana misaada ya walioathirika kama vile mahema, ila wakazi wa kijiji cha Kwanduma karibu na mtaa wa Highrise wakiachwa mahangaikoni.
Tuliambiwa na chief tuwekewa hapa tent. Kufikia hadi saa hii hatujaona tent, wamekuwa wakali, wataki tuongeleshane. So mimi nashindwa, serikali yangu Kenya ni hii, serikali ya Kenya ni yangu. Kama inaweza kukataa kusikia malilio yangu, hii malilio yangu inaweza sikizwa nchi gani?
Hata sikuwa naongeanga hivi, ni ugonjwa ilinifanya. Bado naendelea kumeza dawa. Dawa zangu zote zimeharibiwa huku.
Maeneo mengine ambayo yatakabiliwa na uhamishaji wa lazima kando ya mito katika kaunti ya Nairobi ni pamoja na Mathare na Ngong, huku watu wote wanaishi karibu na kingo za bwawa ndani ya mita 30 wakiamrishwa kuondoka pia. Kulingana na ripoti ya hivi punde ya serikali, watu 228 wamepoteza maisha. Jumla ya watu 164 wameripotiwa kujeruhiwa, huku watu 72 hawajulikani walipo. Jumla ya makazi 42,526 yameharibiwa, watu 227,238 wakiathirika na shule 1967 zikiharibiwa na mafuriko. Kulingana na idara ya hali ya anga ya Kenya, utabiri wa mwezi wa Mei unaashiria kikomo cha msimu wa mvua za muda mrefu katika maeneo kadhaa ya nchi isipokuwa maeneo ya pwani na magharibi mwa nchi ambapo mvua itaendelea hadi mwezi Juni. Vera Moraa, KTN News, Nairobi.
Namna wanahabari wetu.